Mheshimiwa Abdul Nondo, unazungumziaje huyu Mheshimiwa Vice Chancellor aliyepita Mheshimiwa Rwekaza Mukandala? Unamzungumziaje kifupi?
Kwanza mimi nashukuru sana kwa tukio la leo na Profesa Mukandala kuondoka na Profesa mpya William Ambikise kuingia. Namzungumziaje Profesa Mukandala? Nimekuwa kwa ukaribu sana Profesa Mukandala kipindi nikiwa mbunge kwa kuhudumia wanafunzi, nimekuwa naibu waziri wa mikopo kwa kuhudumia wanafunzi. Ndio nimeanza kumfahamu Profesa Mukandala ni kiongozi wa namna gani. Kiukweli ni makamu mkuu wa chuo imara, amekuwa makamu wa mkuu wa chuo mtiifu, na pia nimefahamu kumfahamu zaidi kwa sababu mbali na majukumu makubwa ambayo alikuwa nayo kama mkuu wa chuo, pia alikuwa ni lecturer wangu aliyekuwa ananifundisha PSPA, Political Science and Public Administration. Pia nimemfahamu Profesa Mukandala kwa sababu tumekuwa tukikaa naye kujadili masuala mbalimbali kuhusu wanafunzi, masuala ya mikopo kuhusu wanafunzi. Ni profesa ambaye amekuwa ni msikivu, amekuwa ni makamu mkuu wa chuo ambaye amekuwa ni msikivu, anayesikia, anayesikiliza. Amekuwa sio mtu wa kukimbilia kusikiliza kwamba huyu mtu kakosa kipi, tufate sheria hii tumfukuze ama tufanye nini. Amekuwa akiangalia taratibu zote, amekuwa akiangalia, amekuwa amefuata ile human relations kwamba kuna tukio limetokea, labda kuna sheria, kwa sababu nilikuwa naibu waziri wa mikopo, sometime ulikuwa unaingia unatetea haki za wanafunzi pasipo kujua kama wanavunja sheria. Lakini kitu kingine hapa tulikuwa tushafukuzwa chuo, lakini amekuwa akitumia hekima zake, amekuwa akitumia busara zake, sisi ambao tulikuwa viongozi, sisi ambao tulikuwa wabunge, kutetea haki za wanafunzi, amekuwa akitumia busara zake, hekima zake kuhakikisha kwamba maslahi ya wanafunzi yanafanikiwa. Kiukweli mimi namshukuru sana Profesa Rwekaza Mukandala kwa sababu ni kiongozi imara, ni kiongozi imara sana, na amekuwa karibu sana na wanafunzi. Amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu na wanafunzi, amekuwa socialize na wanafunzi. Kiukweli mimi namshukuru sana, na hili jambo ni jambo ambalo huko ambao anaenda tunamwombea Mungu, tunamwombea dua kwa Mungu, na makamu mkuu wa chuo ambaye kaingia, tunaendelea kumpa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo in fact tunafarijika sana, tunafarijika kwa sababu mpaka sasa hivi anaondoka, bado nipo chuo, ingawa kuna changamoto nyingi zilitokea kipindi kile nikiwa naibu waziri, nikiwa mbunge, kwa mtu mwingine ambaye angekuwa anachukua maamuzi haraka haraka. Sasa ningekuwa mimi sina chuo, lakini kwa hekima zake na busara zake sasa hivi bado naendelea kuwepo hapa chuo. Kwa hiyo namshukuru sana Profesa, Mungu ambariki kwa ndako kiukweli.
Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Abdul Nondo aliyekuwa naibu waziri wa serikali iliyopita ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikiripoti hapa kwenye channel yetu ya Snadareal TV, ni mimi Matthew Molongo kutoka University of Dar es Salaam.